Na hivi sasa basi Kenneth Bwire yuko tayari kabisa kutupasha yaliyojiri katika habari mbalimbali za duniani leo.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anatarajiwa kutoa hotuba nchini Ecuador hii leo kuhusu changamoto zinazokumba demokrasia katika kanda hiyo kabla ya kuelekea Colombia kwa mazungumzo na viongozi wa nchi hiyo. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema kwamba Blinken ataangazia namna ya mfumo thabiti wa demokrasia unaowahusisha wananchi wote unaweza kufanikisha utekelezaji wa sera za uchumi zinazohakikisha ukuaji wa wote na utunzaji wa mazingira. Kando na demokrasia na haki za kibinadamu, hotuba ya Blinken pia inatarajiwa kuangazia uhamiaji. Maafisa wa usalama wa Senegal wamekamata zaidi ya tani 2 za kokaini kutoka kwa meli moja kwenye pwani yake ya Atlantic. Jeshi limesema kwamba kilogramu 2026 zimekamatwa kwenye meli hiyo baada ya msako uliofanywa na maafisa wa jeshi la majini na wale wa jeshi la angani la Ufaransa. Mabaharia watano walikuwa kwenye meli hiyo. Ukamataji huo wa kokaini ndio mkubwa zaidi kuwahi kufanyika katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Walanguzi wa dawa za kulevya hutumia Afrika Magharibi kusafirisha kokaini kutoka Amerika ya Kusini kuelekea Ulaya. Watu waliokuwa wamejihami kwa bunduki wamepiga risasi na kuua viongozi wawili wa kijiji kimoja katika jimbo la Imo nchini Nigeria. Polisi wamesema kwamba karibu viongozi kutoka vijiji 20 tofauti walikuwa katika mkutano jana Jumanne waliposhambuliwa kwa risasi kiholela. Baadhi ya viongozi wa vijiji walijeruhiwa na kupelekwa hospitalini kwa matibabu. Gavana wa jimbo la Imo Hope Uzodimma amelaani shambulizi hilo na kusema kwamba serikali inawasaka wahusika, akiahidi kwamba watakamatwa na kushtakiwa. Wapiganaji waliogawanyika kutoka kwa kundi la Biafra wanajulikana kutekeleza mashambulizi katika sehemu hiyo kila mara. Na volkeno imelipuka kusini mwa Japan na kusababisha moshi mkubwa kuenea angani. Mamlaka ya hali ya hewa Japan imesema kwamba hali ya hatari ya mlima Aso imefikia kiwango cha 5 na kutaka wapanda mlima pamoja na wakazi kujizuia kwenda sehemu hiyo. Hali ya tahadhari imetolewa kwa watu wanaoishi katika mji wa Aso na miji mingine miwili iliyo karibu kusini mwa kisiwa cha Kyushu.